Ni vizuri uchunguze ile jina unaomuita ni jina ya akina nani. Bwana asifiwe. Unapozaa mtoto ni vizuri ujue ile jina unaomuita mwenye unamuitanisha na yeye alikuwa anahusika na ibada za aina gani. Bwana asifiwe. Unaweza ita mtoto jina, ile jina ikuwe ni ya baba zenu walikuwa wa kitambo, walikuwa wanahusika na miungu na kuna laana iliishi kuwafuata. Kwa hivyo unapoita mtoto ile jina, ile laana inafuatana na ile jina. Bwana asifiwe. Na ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho wanakuanga serious. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulimwengu wa kiroho wako serious na mambo ya physical. Bwana asifiwe. Kama zile siku zile leo tunaona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapata ile jina inakudhuru. Bwana asifiwe. Unapata ile jina inawahangaisha. Bwana asifiwe. Unapata mahali unafanyia kazi, kuna kile kiapo walitamka mahali pale. Bwana asifiwe. Unapokuja kuweka biashara pale, unapata ile biashara iendelee. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko kimoja. Bwana asifiwe. Tunaangalia mambo ya laana iliyotamkwa na Joshua. Imedhiri mpaka imedhiri kizazi kingine. Bwana asifiwe. Ile laana imekula mpaka wana wa Israeli, ile nchi ya Jericho wanapanda wapati chochote. Bwana asifiwe. Wanafanya biashara asiendelei. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamama hawapati mimba. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanapata mimba zikitoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile laana ikaishi kuwakula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile laana iliyotamkwa na Joshua ikathiri mpaka wana wa Israeli.
Amen.
Bwana asifiwe. Na alipokuwa Elisha anarudi, wale watu wa ule mji wa Jericho wakamwambia, ndiyo nchi ni nzuri, Bwana asifiwe, lakini hatupati chochote wala maji au mji hatuwezi kunywa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri hata naonanga unapokuwa unaita mtoto, wale wako na watoto, unapomuita mtoto jina, chunguza ile jina limetoka wapi. Bwana asifiwe. Kuna majina unaweza itanishwa nayo uishi kusaba kwa maisha yako yote. Bwana asifiwe. Kuna ukoo unaweza itanishwa na wao uishi kulia kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna mahali unaweza oleka uishi kulia kwa maisha yako yote. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ile laana ya misingi ya ile mboma. Bwana asifiwe. Unaona ya kwamba Joshua ametamka laana na ile laana imedhiri wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Wanafanya biashara asiendelee. Bwana asifiwe. Wanafanya mambo yao haisongi. Bwana asifiwe. Na si ati wamtumikii Mungu, na si ati wanjaokoka, lakini wanasaba. Bwana asifiwe. Ambaye ni jambo siku za leo wengi wanaendelea. Bwana asifiwe. Unasikia ndio mtu amezaa katika mboma, unaambiwa mtoto wako lazima umuite jina ya mama ambaye umeoleka katika hiyo mboma. Bwana asifiwe. Lazima uitwe hiyo jina. Bwana asifiwe. Lazima ufuate sheria za ile mboma. Bwana asifiwe. Kama vile Paulo anatuambia siku ukisoma katika kitabu za Wakorintho, mila za kitambo muachane nazo. Bwana asifiwe. Nampenda Paulo sana kwa sababu yeye ana maarifa na ako na hekima. Bwana asifiwe. Anasema mila za kizee na mambo ya kitambo muachane nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo Paulo anazungumza ya kwamba mjitenganishe na mambo ya majina ya ukoo na mizimu ya kiukoo. Bwana asifiwe. Na kwamba unaona watu wengi wanasaba. Bwana asifiwe. Kwa mambo ya kujitanisha. Bwana asifiwe. Na onanga ni vizuri unapokuwa na mtoto, tafuta hata jina katika Biblia umuite. Bwana asifiwe. Angalia jina vile Joshua alikuwa. Bwana asifiwe. Muite hiyo jina ya Joshua. Bwana asifiwe. Angalia hata katika Biblia vile Musa alikuwa, muite hiyo jina ya Musa. Bwana asifiwe. Usimuite hayo majina ati lazima uzae baba wa hii boma, lazima uzae mzee wa hii mboma. Bwana asifiwe. Na unjui ya kwamba maybe alikuwa mlevi. Bwana asifiwe. Ama alikuwa anahusika na mizimu. Kwa hivyo unapoingia katika ule mnyororo wa ile mzimu ya misingi ya hiyo familia, ile laana inaendelea kukukula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapokuwa unaomba ni vizuri kujitenganisha na majina ya kiukoo. Bwana asifiwe. Mahali unaofanyia biashara ni vizuri kujitenganisha na misingi ya hiyo misingi ya mahali unafanyia hiyo kazi. Bwana asifiwe. Ndio unaona ya kwamba ile laana imekula wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Mpaka ikafika kiwango akamwambia Elisha, hii nchi tunahangaika. Bwana asifiwe. Hatujui ni nini inayotukula. Bwana asifiwe. Lakini ni laana iliyotamkwa zama zile za kale na Joshua hadi siku za leo inakula wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Mambo yao iendelee, maisha yao iendelee, wakiweka biashara asiendelee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna jina unaweza itwa uishi kulia kwa maisha yako yote. Kuna mboma unaweza oleka uishi kuhangaika kwa maisha yako yote. Bwana asifiwe. Kuna mahali unaweza weka kazi ukose kuendelea kwa maisha yako yote. Kuna mahali unaweza ishi kwa ploti Uishi kulia kwa maisha yako yote. Bwana asifiwe. Kuna nani misingi ya kifamilia imeishi kukuandama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambaye ilifika kiwango ile laana ikafika kiwango ikakuwa Elisha akawaambia wale watu wa Jeriko, "Nileteeni maji." Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipomletea ile maji, akaombea ile maji na akatakasa ile mji kutoa ile laana iliyotamkwa na Joshua. Bwana asifiwe. Ambaye siku za leo unaweza kuwa na saba kwa jina uliitwa ya nyanya yako. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na saba.